Sasa mnakimbia nini tena? Mnakimbia wapi tena? Oya! Mnakimbia wapi?
Shawishi wallahi.
Asi ati aongee na huyu atu address kwamba anataka hivi na hivi.
Sheikh anaongea, mimi nakwambia Sheikh Othman.
Usia wangu ni kwa hawa watu wa Gikomba, formerly Mumbai. Wao ni Waislamu, wajue na sisi hapa sisi ni Waislamu. Wamuogope Mwenyezi Mungu, wajue kuna na kesho. Hata tukenda kotini, tukenda wapi, kuna Allah mwenyewe ndio mambo yote. Wawache kutisha watu hapa, wajue hii ni haki yetu. Tumejaribu kwenda kwa jamii ya mosque, wajaribu kutatua kwa imam. Tunaomba haki itendeke, wawache kutumia njia za kikora kikora hivi, kutumia kupoteza watu, kuhijack watu. Watu wamepotea sana hapa kwetu, lakini safari hii tuwashukuru, na wawache kutupiganisha sisi na sisi. Kuna baadhi ya watu wetu hapa wamekuwa wakichukua pesa hapa, hao ndo wanapewa nguvu waje waharibu. Hiyo ni njia ya kufanya watu wapigane wenyewe kwa wenyewe. Unaona, hao ni vijana na wale wengine ni wazee. Ikiwa watafanya hivyo italeta fujo hapa. Tunataka serikali iingilie kati, ionye hawa watu wawache kutumia vijana wa hapa. Mimi nilikuwa naosha magari hapa kabla sijaandikwa kazi, tukasarenda hichi kiwanja kwa msikiti. Nilikuwa chairman wa Pumwani Car Wash Cooperative Society, mpaka leo cooperative yetu iko. Serikali ikatuambia ni bora kama tuwagaie nusu, msikiti nusu na wengine nusu. Tukasema sisi hatutaki, wacha ende kwa msikiti. Lakini imekuwa miaka mingi huu msikiti haufaidi na hii mali ni baadhi ya watu wanafaidi, wachache wasiotosheka. Hao ni enemy of development, few disgruntled elements. Kazi yao ni kuchukua pesa tu kidogo kidogo. Kwa hivyo tunasema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakaa na mali yetu, na wao wawache kutuintimidate.
Kile wanachotumia sasa, wanatumia vitisho. Jana hapa tumepata gari moja katika gari ambayo kwamba watu walikuja wamejihami, hatujui ni watu wa aina gani, walikuja wamejihami wakitishia vijana wetu. Gari ambayo kwamba ina usajili wa KBW pickup. Hiyo gari ilikuja hapa ikiwa inatishia vijana wetu, hatujui malengo yao ni gani. Na wana Majengo wamesema wao watahifadhi mali yao, hawatoruhusu mtu kukanyaga kwa ndani kwenye ardhi yao, wala hawatokubali mtu kuingililia kwenye mali yao. Kwa hivyo tunaomba hawa watu wawe na adabu na wawe na heshima na koti zetu, waheshimu kile ambacho kwamba ni maamuzi yamefanyiwa, waache ukora yao mingi, wasisahau kwamba tuna machungu watu wetu, tunashuku wao ndio walio tokomea kwenye mikono yao. Na sisi kama wakazi wa Majengo, si vijana, sio wazee, sio kina mama, sio wasichana, sio wavulana, tumesema tutahifadhi mali yetu na hatutokubali mtu aje akanyage ndani ya mali yetu. Tunajua watatumia vitisho, watatumia njia za kutuwekea kesi, vile wamekuwa na ukora wao. Ni watu ambao kwamba wanatakiwa wajiheshimu hata kabla ya kuheshimu wengine, hata kabla ya kuheshimu mahakama. Ni wazee ambao kwamba wana umri yao, lakini kwa sababu wamezoea kula vya haramu na wamezoea kudhulumu watu na kutishia watu, hiyo ndiyo sababu ambayo kwamba inawapelekea mpaka hapo.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ni masikitiko makubwa sana. Mimi ni mmoja katika wasimamizi wa msikiti upande wa trustees. Sisi ndio tunashikilia mali za msikiti. Lakini tulipoingia tuliona ubadhirifu mkubwa sana ambao ulikuwa umefanyika kuanzia mwaka 2007 mpaka pale sisi tumeshikia. Na sisi tukasema inshallah biidhnillah, lengo letu moja ilikuwa vipi mujtama uweze kufaidika na pia kutoka katika zile hali ambazo ziko. Tumekuta vijana Wengi wamekufa kwa sababu ya kupigwa marisasi, wambwani waizi na nini. Tumeangalia kwa sababu komiti kuna vijana ndani yake. Tukaambia vijana, angalia shida za vijana wenzenu ni gani. Na alhamdulillah vijana wamefanya kazi kubwa kujaribu kuweka vijana wao pamoja, kujaribu kuleta usalama, kujaribu kuwaelimisha na kila mambo yale ambayo yanaleta uzushi na balaa. Alhamdulillah imekuwa ni saidizi changio kubwa sana hii komiti kwa ajili kwa serikali, kwa sababu lolote linalofanyika hapa wao kwanza ndio wa kwanza kukabia mambo. Lakini tumeona kuna dhulma nyingi zimefanyika huko nyuma. Mfano tulipokaa kuita hawa watu wa Mumbai katika vikao, wao wazee wao walikuwa wanasema wanatambua mkataba wa 2015. Mimi huo mkataba niliukataa, nilisema ni mkataba wa dhulma. Kwa sababu gani? Haiwezekani renti ya 500,000 ije ishuke kuanzia 2007 2015 ishuke kwa 350. Haiwezekani. From 500 to 350. Kweli hiyo ni fair? Is it fair? Jamani, hiyo ni haki?
Si haki.
Kisha vile vile pia ni mkataba wa dhulma. Ni mkataba wa dhulma kivipi? Kuanzia hiyo 2015, 2007 mpaka 2015 ilikuwa agreement yetu ya miaka 22. Wao wamekuja kubadilisha kwa miaka 35. Je, hiyo kweli pia ni fair? From 22